Moto. Hi guys. Hello na karibu tena kwa kipindi chetu Mashinani. Huyu ambaye unaongea naye ni Edward Wekesa ama Okhwa Lupao, speaker wa Bunge la Mwananchi Bungoma County Mashinani. Leo ni siku ambayo huwa wanasema wenyewe, nitawaambia vile wanasema, lakini kwanza nataka nikaribishe senator wetu anaitwa Machacha Majembe Mapangula, wao wanamuita hivyo. Leo ndio tuko naye kwa kipindi chetu, tunataka tuambie mambo moja mbili tatu, kwa sababu watu wa Bungoma saa hizi wanashindwa kunaendaje, lakini yeye atatupea mwelekeo. Lakini kabla tuchaendelea, nataka kwanza kama senator atatukaribisha ama namna gani. Senator, habari yako? Jambo sana.
Jambo sana.
Hii habari yako?
Karibu kwangu.
Yeah.
Thank you for visiting me.
Yes.
Hapa ndio naishi.
Asante sana. Labda mimi natanganya tu, naambia watu wewe ni nani, ni nani?
Okay, by names mimi naitwa Jacob Kasimwaka Machacha Majembe. Mimi ni mkaaji wa Webuye. Mimi nilikuwa mgombeaji wa useneta wa Bungoma mwaka wa 2022.
Yes.
Tulisimama kiti na wenzangu sita na nilipambana kaibuka namba 3. Tulikuwa tumesimama na Speaker National Assembly, Deputy Governor Professor Ngome, mimi mwenyewe Machacha Majembe, Kasiri, kuna wakili mwingine na Mheshimiwa Lawrence Sifuna marehemu. Ya, lakini nilijaribu na nashukuru watu wakaaji wa Bungoma walipigia kura. Nilipambana. Ya, lakini there is next time which we have tunapanga sasa wakati ujao 2027. Yes.
Asante sana. Huyo ndio mnasikia anaitwa Mapanga Mapangulula. Kila wakati mnamsikia akifanya mambo yake, lakini mzuri ni mtetezi wa watu. Ametukaribisha hapa. Kwanza Senator, tunasema asante kwa kutupea huu wakati kwa kuongea nawe maneno moja mbili, ili watu wetu wa Bungoma wajue mambo gani inaendelea. Swali la kwanza. Kuna nimeona kwa sababu mimi vile nilikuona kwa kampeni huku hivi, nataka tuende hapo direct. Naona umevaa kofia nyingine hii, labda umevaa tu ama hii kuna kitu inamaanisha.
Mimi kwa siasa mpaka upange. No mpaka ukuwe ni kama kuwa kwa kanisa. Kanisa iko ya Pende, Catholic, Pentecostal churches, hata msambo wa dini ya msambo ni kanisa. So mimi kanisa yangu nilikaa na nikafikiria, nikarudi kwa rafiki yangu aliyekuwa zamani pahali sisi tukisoma tukiwa Nairobi, was a close friend of ours, akipambana na rais aliye marehemu Moi. Mimi nikajoin chama ya ODM na nilikaribishwa na baba Governor Oparanya, wabunge wengi na delegates wote wa Bungoma, na nilienda mchana, sikuenda usiku, na hii chama ndiye itaunda serikali. Na sasa tumeanza kuweka mikakati tuone vile ODM itaongoza Kenya.
Asante sana bwana Senator.
Yes.
Huyo ni Senator Mapanga Mapangulula. Penye huko shika hilo jina Mapanga Mapangulula. Huyo ndio senator wetu.
Hapana, inaitwa Machacha. Machacha. Unaweza sema hiyo watu wafikirie mimi niko na mambo mengi. Hii mambo ingine ilikuwa ya kupanga. Najua walikuwa wanasema mimi ni mtu ya kupanga na kupangua.
Na kupangua.
Sasa mimi nilipanga. Sasa hiyo ndio wameweka hiyo jina. Lakini mimi naitwa Jacob Kasimwaka Machacha Majembe.
Majembe. Asante sana Senator.
Yes.
Wale ambao mlikuwa na shaka nafikiria mmepata sasa from the horse's mouth. Amesema yeye saa hizi chama chake ni kubwa, chama cha papa inaitwa ODM. Nafikiria penye mko hata mtampigia makofi watu wa ODM kwa sababu huyu jamaa ni asset, siwatanganyi. Mambo hayo tutakuja baadaye. Sasa Senator, kuna swali lingine ambalo watu wa Bungoma, unajua vile kura iliisha, unaelewa mambo ya kura iko na changamoto mingi. Haswa kama hujapita.
Unafika mahali mpaka unaenda manyasini, unaenda nini. Tulifika mahali by election huko, lakini kuna mtu ambaye ulisupport, lakini pia hakufaulu. Sasa kuna watu ambao wanauliza huko nje maswali, wanasema seneta wetu Machacha Majembe, kwa sababu kuna wale watu ambao wanakuamini sana. Nimegundua huku nje kuna wenye wanasema mambo haikuenda mazuri, kuna walifanya ukora ukora, lakini hiyo ilipita. Unaweza ambia nini? Kwa sababu kuna mtu alisema seneta ameachana na mambo ya siasa, sasa ameamua kufanya biashara kwa sababu mambo haikumuendea vizuri, ndio unaona anatoka kwa hii chama anaenda huku. Sijui unaweza ambia nini?
Wacha nikwambie chama gani watu wametoka. Eh? Mimi nimekuwa mfuasi wa baba kwa muda. Tulikuwa NDP, tukakuja tukatengeneza chama hii ODM Kenya, ilikuwa hiyo yenye ilikuwa inaitwa ndio waende Wiper. Tukatoka pale tukaenda kwa ODM yenyewe tukiwa na William Ruto na Uhuru Kenyatta. Eh? Na huyo ni baba. Sasa siasa ni kupanga. Haya, William naye akatoka pale, alikuwa URP, UDM, akaenda URP, kutoka URP ako chama gani?
Hapo saa hizi UDA.
UDA. Sasa mimi nilikuwa kwa UDA. Nikaona watu wakakuja kunisukuma nje. Na mpaka usimame. Sasa mimi nikasema sawa, sababu nyinyi mnataka wale watu wenye mnafikiria huyu atakuwa maybe ni deputy governor ama nani. Lakini mimi aliona uzito yangu nilimsukuma. Mimi kivyangu peke yake, yeye wale walisimama kura. Mimi nilisimama as an individual. Sikuwa na chama kubwa, nilikuwa na chama ndogo. Sikuwa na mtu ati godfathers, raia ndio walinipigia kupata kura over 60,000. I tried. Na watu walinipigia sababu nilisimama kidete kama myself. Kama ningekuwa kwa chama kubwa, hata mwenye alikuwa kwa chama Lawrence Sifuna alikuwa nyuma yangu, mbunge aliye zamani, nilimshinda. Hata Ingome nilishinda tu kwa sababu alishikiliwa na Eugene, waziri, na Uhuru Kenyatta na nani? Na governor.
Governor.
Bure huyu nilikuwa nimepiga head down. Sasa mzee huyu tu ndio alikuwa ni mtu yuko na matatizo. Ukienda kwake unafikiria analala, lakini unachunguza unajua ni mtu ni kama mamba. Sasa mamba nilienda ku time hii round hii nilikuwa nimeishika, lakini ikanishinda. So mambo ilisonga. Sasa wameweka hii yake hii ndogo. Hii ni kijana, hii nikipanga mzuri niko naenda kuangusha hii kiti asubuhi. Unless wapangue walete candidate mwingine. Na mimi niko tayari wakileta mtu yeyote. Sababu mimi nilisimama na Speaker Weta. Wakiniletea hata wakisema wanasimamisha hii kijana watoe waweke mtu mwingine, tutaenda kumenyana. Niko tayari kuonana na mtu yeyote kwa ballot tena. Sababu Kenya is a democracy. You choose the best way forward, and the best way forward ni sisi kutengeneza chama yetu ya ODM. ODM structures baba vile anafanya, na tukuje baba achukue president na Majembe, mimi nikuje nikuwe senator, tuchunge maslahi ya baba nikiwa senator. So kama kwenda kwa I reached a time and said I went personally, nikaona governor Oparanya, nilikuwa nipewe ticket ya Azimio, lakini pupa ya aliyekuwa mbunge wa Kanduyi akakimbia kwenda kuchukua, na nikamwambia mimi nitakuteach lesson. So nikajoin my colleague mwenye anaitwa Mwambu. Na tulimpeleka sababu hakupata nusu ya kura yenye sisi tulipata. Na hata hiyo kura sisi tulishinda. Sababu uzito yangu nikiweka pamoja na ya Mwambu tulikuwa tumeshinda kura. So Mwambu, what he did for me is to accept kwamba alishindwa na sisi tulikuwa tumeshinda. Hangekubali kushindwa, tungeenda recount. Na ndio naona mahali Bungoma iko, hata wakifungua safu unaweza shangaa mimi ndiye senator wa Bungoma. Wakifungua hata ile kura yenye tuliungana, sababu tulikimbia sana, utapata kwamba kuna tu watu walifanya viraka pale na pale, lakini we performed very well and I don't think saa hii mimi mwenzangu yeye sasa wacha apambane na safari yake, I wish him well.
Na mimi nami nimeanza yangu, akiona kwamba sasa mimi nilimsaidia, mimi naomba yeye naye akuja anisaidie. Aliyekuwa mbunge wa Bumula anijoin kama Majembe, Machacha.
Asante.
Na mimi tupambane sasa kwenda kuokoa na kukomboa watu wetu.
Asante sana Bwana Senator. Kuna swali ipuka hapa, watu wengi wanauliza nini ilifanya mkakosana na Mwambu, kwa sababu wanasema mmekuwa naye kwa UDA. Kuna wengi wamesema ni kwa sababu vile vile alipata akakutupa wewe, ndio ukaamua ukaenda ODM ama ni nini? Mlikosania wapi na huyu Mabonga?
Mwambu hatujakosana. He is a good friend of mine. But with interest za tofauti huwezi jua. Maybe interest ilikuwa kwamba ningepata kazi ingekuwa njia rahisi ya kupata kiti ya useneta. Ama I don't know, ama njia zilifungwa, lakini mimi nikasema mimi ni mtu ya kupambana. I fought for my life. I fought for with many people. In politics my friends are in power. Saa hii wengi kuna Moses Oburu, saa hii ako Mudavadi. Simba Arati ako governor. Jack Wamboka ni mbunge. Wale wote tumekuwa nao. Unasikia? Osotsi tulikuwa naye. Saa hii ni senator. So I don't think it's my time if I'm supported. Na najua our Western Kingpin, Honorable Oparanya, tutakaa na yeye pamoja, ikiwa na chama ni wangu Balala, ikiwa na Secretary General wetu Chapakasi Edwin Sifuna, mimi niko tayari. Na sitaki kuingilia mambo ya zamani. Mimi sasa na focus on my line. Imebaki miaka 3 na mimi nitakuwa senator wa Bungoma.
Asante sana. Senator, kuna tena swali lingine hapa ambalo wale ambao wanatufuatilia wangependa kujua. Kuna hii kitu, kwa sababu wewe ni mtu ambaye ungechakulia, ni mtu ungepigania wananchi ama ungepigania watu wa Bungoma County. Kuna swala ipuka hapa,